Ayubu Exaudi Isanja, ni mwanachadema, nilikuwa mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Arumeru Magharibi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Umeshindaje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa mchakato huu kuisha salama na tumeondoka chama kiko kimoja na tunategemea kwenda kwenye uchaguzi chama chetu kikiwa kimoja. Uchaguzi ulikuwa mzuri, uchaguzi ulikuwa wa ushindani mkubwa. Tulikuwa jumla ya wagombea watano. Namshukuru Mungu nimeongoza katika awamu hii na nimepata asilimia 46.51 ambayo ilikuwa ni jumla ya kura 96. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu ambaye amenifikisha hapa kwa kweli, na niwashukuru wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo la Arumeru Magharibi. Wameniona wakanisikiliza, lakini walinipima pia kwa muda mrefu na hatimaye leo wameona kwamba naweza kuwawakilisha bungeni. Hilo ndio jambo kubwa ambalo naweza nikamshukuru Mungu.
Unazungumzaje kumshinda aliyekuwa mbunge kwa sababu amekuwa mbunge hapa miaka 5? Wewe imekupa picha gani?
Kwanza chama chetu ni chama cha demokrasia na kila baada ya miaka 5 tuna review matendo na uwajibikaji wa aliyechaguliwa mwanzo. Wajumbe wamereview utendaji wa aliyekuwa mwanzo na hatimaye wameamua kuhukumu na wametoa hukumu yao sawa sawa. Kwa hiyo mimi nashukuru, nampongeza kwa kushiriki, nampongeza pia kwa kura alizopata. Mimi nimuombe tu aniunge mkono katika uchaguzi huu kama nilivyomuunga 2015 na hatimaye tukashinda halmashauri, tukashinda na ubunge na kumfanya akawa mbunge. Hilo ndio ombi langu kubwa. Na ndio. Chama chetu huwa kiko wazi sana. Hakuna anayeshinda kwa halali anakatwa, wala wajumbe wasipandikizwe chuki na uoga dhidi ya kamati kuu yao. Hakuna anayeshinda kwa haki anakatwa. Ukisikia mtu amekatwa, jua chama kimejiridhisha kwa namna moja nyingine kwamba whether amefanya mambo ambayo anakiuka kanuni na utaratibu. Kwa hiyo miaka yote niwakumbushe tu, 2015 alishinda yeye niliyomshinda leo na hakukatwa, na wengine wengi. Ukiona mtu amekatwa, jua kuna jambo la msingi sana ambalo chama limejiridhisha juu yake na hatimaye kuamua kukata. Lakini nataka niwahakikishie na imani kwa uhai wa chama changu na kwa haki ya chama changu na namna chama changu kimejipambanua katika kutenda haki kwa wakati wote, na imani kwamba wataheshimu maamuzi ya wajumbe wa mkutano mkuu na hatimaye tuendelee kukijenga chama chetu na kuwakilisha wajumbe wa Arumeru Magharibi vema ipasavyo. Hilo ndio imani yangu.
Wewe ukikatwa utaona ni demokrasia?
Yes, of course. No. Siwezi kusema ni demokrasia au sio demokrasia. Nikikatwa nitaheshimu maamuzi ya chama. Nitaheshimu maamuzi ya chama na nitasikiliza maelekezo ya chama.
Yeah, asante. Mimi naitwa Totna Ndonde, ni afisa wa kanda nasimamia uchaguzi kwenye kanda hii ya kaskazini. Tuko kwenye mchakato wa ndani ya chama kwa ajili ya kupendekeza wagombea watakaosimama kwa chama katika uchaguzi mkuu wa wabunge kwa mwezi Oktoba 2020. Na leo tulikuwa katika jimbo la Arumeru Magharibi ambapo tulikuwa tuna wagombea watano. Sasa hizi ni tunaziita kwa mujibu wa katiba yetu na mwongozo ni kura za maoni au hatua ya awali. Katika kupata mgombea tuna hatua nne kwa mujibu wa katiba. Hatua ya kwanza ni mkutano mkuu wa jimbo ambapo wanapiga kura na kupendekeza ni nani wanadhani anastahili au anafaa kuwa mgombea wa ubunge kupitia Chadema kwenye uchaguzi mkuu. Hatua ya pili ni kamati ya utendaji ya jimbo na yenyewe nayo inakaa inatoa maoni yake. Hatua ya tatu inakwenda kwenye kamati ya utendaji ya kanda ambaye nayo sasa inapitia maoni ya mchakato huku nyuma na yenyewe pia inapendekeza na kuisaidia kamati kuu. Na hatua ya nne ndio ambayo ndio hatua ya mwisho sasa, kamati kuu ya chama ndio inafanya uteuzi kwa kuzingatia hizi hatua zote tatu. Kwa kila hatua ina nafasi yake, ina faida yake, inaisaidia chama katika kufanya maamuzi. Ya, inaweza isifanye hivyo kwa sababu kama nilivyosema kamati hizi kamati za hatua kuanzia ya pili na kuendelea, hizi zinaenda zaidi nje ya sanduku la kura.